La pili, mazungumzo yako ili yakubalike mbele za Mungu. Mazungumzo yako ili yakubalike mbele za Mungu. Rumi 8:14.
Rumi 8:14.
Rumi 8:14.
Rumi 8:14 Biblia inasema kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho
Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu.
wa Mungu Hao ndio wana wa Mungu.
Amina. Na utaniandalia Mathayo 6 mstari wa 9.
Mathayo 6
Mstari wa 9. Maandiko yanatuambia ya kwamba wote wanaoongozwa kwa Roho au ndio wana wa nani? Hebu sema kwa sauti, wana wa nani?
Wa Mungu.
Wanaoongozwa kwa Roho hao ni akina nani?
Wana wa Mungu.
Wanaoongozwa kwa Roho. Maandiko yanasema hao ni wana wa Mungu. Kumbe Mungu anapotaka kuzungumza na wewe, ili mazungumzo yako yakubalike na yakubalike mbele za Mungu, ni lazima uzungumze katika roho. Si unanielewa vizuri?
Amin.
Lazima uzungumze katika nini?
Katika roho.
Yaani lazima uhame kwenye mwili wako na lazima uhame kwenye roho yako. Alafu anasema uzungumze katika roho na usizungumze katika mwili. Mazungumzo yanayekubalika kati ya wewe na Mungu, anasema zungumza katika roho. Amina.
Amin.
Sasa kama hautaweza kuzungumza katika roho, utazungumza kwa kukurupuka, utazungumza kwa hasira, utazungumza bila kujipanga. Hayo mazungumzo hayakubaliki. Amina.
Amina.
Hayo mazungumzo yafanyaje?
Hayakubaliki
na hayawezi kupokelewa. Wakati unazungumza na Mungu lazima ufikirie kwanza wakati unataja jina lake. Pale kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 7 anasema usitaje bure jina Usitaje jina la Bwana katika hali ya mwili, na usitaje jina la Bwana katika mambo ya mwili, na utaje katika roho.
Bwana Mungu wako.
Sikiza, kuna kitu Mungu anakuambia hapa. Anakuambia kwamba wewe umebeba jina la Bwana. Amina.
Amen.
Wewe unamtumikia Mungu vizuri sana. Amina.
Amina.
Lakini anatofautisha vitu katika mwili wako. Anakuambia ili uzungumze na mimi kuna vitu vitatu katika mwili wako. Anasema naona mwili wako. Amina.
Amina.
Alafu naona roho yako. Amina.
Amina.
Lakini nikusikilize, zungumza katika roho yangu. Ndio maana maandiko yanasema wanaoongozwa kwa roho hao ndio wana wa nani?
Wa Mungu.
Wanaoongozwa kwa roho hao ndio wana wa nani?
Wa Mungu.
Wazungumze katika ile roho. Wakizungumza katika ile roho, wasizungumze katika hisia zao, wasizungumze katika tamaa zao, wazungumze katika ile roho. Anasema wakizungumza katika roho, anasema tutaelewana, tutasikilizana, tutapatana. Usizungumze na Mungu kwa sababu ya madeni, hamtapatana. Usizungumze na Mungu kwa sababu kuna mtu amekukasirisha, hamtapatana. Katika kuzungumza na Mungu kuna kutaka uwe na utulivu wa kutosha. Amina.
Amen.
Ndio maana mtu yeyote anayeomba maombi ya kukurupuka huya hayajibiwi. Maombi ya kukurupuka kwa sababu mtu amekupiga, amekuuzi, baba kanyaga huyu, piga huyu, azibu huyu. Unasema, huyu mtu anaomba anatuelewa sisi tunavyotenda kazi. Sisi hatuzungumzi katika mwili. Amina.
Amen.
Ila tunazungumza katika roho. Amina.
Amen.
Ndio maana Wakristo mkitukanwa mnyamaze, jibuni katika roho. Amina.
Amen.
Mkijibu katika mwili, Mungu hafanyi kazi katika hilo. Ila mkijibu katika roho, Mungu anafanya kazi. Amina.
Amen.
Nataka nikwambie, chochote utakachokijibu katika roho lazima kitimie. Chochote utakachokijibu katika roho lazima kitimie. Ukimwambia mtu utapigwa na atapigwa, kama utajibu katika roho.
Amen.
Ukimwambia mtu utafanikiwa, hatafanikiwa, kama utajibu katika roho.
Amen.
Tumekuwa tukiomba na tukitamka maneno mengi ya kimungu hayafanyi kazi kwa sababu hatuyatoi ndani. Uliomba lakini hukujua anayeomba ni mwili na nafsi yako. Na Mungu anasema sizungumzi na hivyo, sizungumzi na hivyo.
Nazungumza na huyo aliyeko ndani, aliyejificha sana ndani. Anasema naitwa Roho. Anasema kama nitazungumza na huyo, anasema majibu yatatokea. Amen.
Amen.
Anasema kwa maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, anasema hao ni wana wa nani?
Wa Mungu.
Ni wana wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe Roho Mtakatifu anapoingia katika mwili wako, anamtiisha mwili, nafsi, alafu anawafunika, alafu anazungumza yeye. Ndio maana Yesu akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Amina.
Amen.
Anazungumza. Amina.
Amina.
Amenipaka mafuta. Amina.
Amina.
Anazungumza. Amina.
Amina.
Anahubiri, na kama Roho akizungumza haushindwi na lolote. Amina.
Amen.
Kama Roho akihubiri haushindwi Ngoja niwaambie, sisi tuna nguvu ya Mungu.
Chochote.
Amina.
Amina.
Na tunaweza kufanya kazi za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Amina.
Amina.
Ila sharti jifunze kukaa katika Roho, jifunze kuzungumza katika
Roho.
Ndio maana tunajidharau kwa sababu yale tunayozungumza katika mwili siku zote yanatupatia hasara. Ulitoa ahadi nyingi, ulifanya mambo mengi, vitu vingi, alafu mwisho siku vinakupatia hasara. Si niseme japo niseme. Unakutana na binti anasema mimi nadanganywa sana na wanaume kwa sababu hamjui Mungu. Waje wanidanganye mimi. Naelewa? Waje wanidanganye mimi, waje seme hapa kwamba mimi tutawana. Alafu upite zako. Nikizungumza katika roho ufanikiwi. Nikizungumza katika roho ufanyeje?
Ufanikiwi.
Ufanikiwi. Nikizikamata zile ahadi zako katika roho, nikazipandisha kwenye kiti cha enzi cha Baba, nikasema Mungu huyu afanikiwi mpaka atimize ahadi zake, utafika. Sina kulaani, wewe mwenyewe si ulitamka. Njoo tengua maneno yako, njoo tengua.
Maneno yako.
Hatulaani, tunatumia zile lugha ambazo ulifanyaje?
Ulishasema.
Ulizisema. Amina.
Amen.
Kwa hiyo wengi hawajielewi kwa sababu hawazungumzi katika roho. Ila ukizungumza katika roho lazima uone matokeo makubwa. Amina.
Amen.
Nisomee Mathayo 6 mstari wa 9.
Mathayo 6.
6:9.
Mathayo 6 mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Basi ninyi salini hivi:
Basi ninyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni.
Hebu rudia mstari wa 8.
Wa 8, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Samahani, hebu rudi nyuma kidogo kuanzia mstari wa 6.
Mstari wa 6 nasema kwamba bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani.
Anasema bali wewe usalipo ingia wapi?
Katika chumba cha ndani.
Ingia wapi?
Chumba cha ndani.
Anasema unapotaka kusali, tafadhali naomba hilo jambo mlishike na mlielewe na mlijue na mlikumbuke na mliishi. Anasema unapotaka kusali, anasema tiisha mwili usiongee. Amin.
Amen.
Tiisha nafsi yako isiongee. Amin.
Amin.
Alafu anasema kimawazo nenda mbali zaidi, toka nje ya mwili, toka ndani ya nafsi. Anasema nenda ndani zaidi. Kumbe Roho Mtakatifu yupo ndani sana, yuko mbali sana, lakini yupo kwenye moyo wako. Mimi nikikugusa wewe nakutana na mwili na nafsi. Roho Mtakatifu sikutani naye. Wewe mtukane mtu mwenye Roho Mtakatifu kama yupo hapa akujibu, atakusikiliza tu, atakusikitikia. Yesu kipindi akiwa pale msalabani, Roho Mtakatifu alikuwa hapa kwenye uso. Pale haukuaga mwili wala haikuaga roho. Ya roho yake haikuwepo wala mwili wake haukuwepo. Mjanielewa. Kipindi Yesu anaomba pale mlimani, anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Amina.
Amen.
Kikombe kifanyaje?
Niepuke.
Na wewe unaombaga Kuna mambo unapitia mpaka unasema ikiwezekana kikombe hiki, kwa sababu wewe ni nafsi na mwili.
Kiniepuke. Mwili.
Ukiwa mwili na nafsi lazima utaogopa maisha. Ukiwa mwili na nafsi lazima utaogopa nini?
Maisha.
Maisha lazima utaogopa. Lakini wakati Yesu anakamatwa, kabla hajakamatwa, maandiko yanasema akaambiwa, anasema malaika akafika akamtia moyo, akamwambia usiogope. Amina.
Amen.
Kwa maana msalabani hautaenda mwili na nafsi yako. Amina.
Amen.
Maana itaenda roho ya Mungu. Na ndipo unaona Yesu anajaribiwa, anapitia mateso mengi, watu wanamdhihaki, hawajui kwamba anayezungumza ni nani. Kumbe anayezungumza ni nani? Ni roho. Wakati roho anazungumza, mwili ukijificha, huwezi kusikia maumivu. Kipindi Stefano anapigwa mawe, walikuwa hawampigi Stefano. Katika uso wake ilidhihirika sura ya Mungu na mfano wa nani?
Wa Mungu.
Katika shida yoyote unayopitia, katika uso wako, kama atadhihirika mwili na nafsi, lazima utatamani kufa. Lazima utatamani kufa. Kama hajadhihirika huyu roho kukusapoti, kukusaidia, lazima utakitafuta kifo. Lazima utakata tamaa. Sasa Mungu anakuambia jambo, mazungumzo yangu mimi na wewe ili yakae vizuri, anasema tiisha mwili, anasema tiisha nafsi yako, ingie chumba cha ndani, acha kuwaza mambo ya mwilini wakati wa ibada. Amina.
Amen.
Acha kuwaza mambo ya mwilini wakati wa nini?
Wa ibada.
Anasema nenda mbali, anasema nenda mbali, acha kuwaza maisha. Anasema nenda mbali zaidi. Amina.
Amen.
Anasema huko ndani sana, huko vilindini, mbali sana, katika hali ya kumtafakari Mungu zaidi, anasema utampata Roho. Amina.
Amen.
Na utaomba katika roho na kweli. Amina.
Amen.
Utazungumza na Mungu katika roho, utaomba katika roho.
Na kweli. Na kweli.
Ndio maana wengi wanaomba katika roho na kweli huwa wanaomba sana, kwa sababu wameenda ndani. Wakati na ubiri ni wakati wanatafakari, wanazama ndani. Kumbe mawazo ulionayo yanaweza kuwa sehemu ya wewe kuto kuzungumza na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Amina.
Amen.
Sema Mungu nisaidie, nahitaji kuzungumza katika roho, kwa jina la Yesu.
Mungu nisaidie. Nahitaji kuzungumza katika roho, Kwa jina la Yesu.
Yohana 12 mstari wa 24.
Yohana 12 mstari wa 24. 12:24, Biblia inasema kwamba amini amini nawaambia,
Amini ninawaambia,
chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Anasema amini amini nawaambia, chembe isipokufa, chembe mbegu isipokufa, sio na kuoza, anasema haiwezi kuzaa.
Amen.
Maombi yoyote utakayoomba kimwili hayawezi kuleta faida yoyote. Wakati wa kuomba lazima ukubali mwili ufe kimawazo, nafsi ife kimawazo, mwili ufe kimawazo. Usiruhusu tamaa yoyote kutawale wakati wa kuomba. Usiruhusu mawazo yote kutawale wakati wa nini?
Kuomba.
Kwa sababu wakati huo Mungu hataki kuzungumza na huo mwili, anataka kuzungumza na ile mbegu mpya iliyoko ndani yako. Amina.
Amina.
Anataka kuzungumza na ile mbegu iliyojificha wapi?
Ndani yako.
Ndani. Kwa hiyo wewe unapokuwa katika hali ya kuomba lazima ujifunze kujiua. Unapopita kwenye matatizo lazima ujifunze kujiua. Kwa kuna mtu mwingine akilitazama tatizo lake hawezi kujiua, hawezi kumwamini Mungu. Sema tatizo hili kwangu ni gumu, Mungu hili hawezi kuonekana. Anasema mbegu isipokufa haiwezi kuota nyingine na huwezi kupata mazao. Amina.
Amen.
Matatizo, vidonda hivi kwangu ni vigumu, sijui kama nitapona. Mbegu isipokufa, anasema haiwezi kuzaa nyingine, haiwezi kuota nyingine, na huwezi kupata faida yoyote. Amina.
Amen.
Mbegu lazima ife. Amina.
Amina.
Mwili lazima ufe. Amina. Mwili lazima nini? Wakati wa kuomba mwili lazima nini?
Ufe.
Mawazo ya kimwili lazima nini?
Yafe.
Mawazo ya kimwili lazima kwanza yakufe, na mawazo yote mabaya lazima yafanyaje?
Yafe.
Tamaa zote lazima zifanyaje?
Zife.
Anasema usiende kwa Mungu kwa mambo ulionayo ndani ya mwili wako. Anasema kuna hatari ya kutokujibiwa. Kuna hatari ya kufanyaje?
Kutokujibiwa.
Kuna hatari ya kufanyaje? Kwa sababu umekwenda mbele za Mungu kwa mahitaji zaidi ulionayo na kwa tamaa zaidi ulizonazo, kwa mambo uliyojionea huko mtaani, huko umejionea wenzako wana hiki hiki hiki, hapana, acha niende kwa Mungu nikaombe, na mimi naweza nikafanyaje nikapate.
Kutojibiwa.
Mungu anazungumza na ile sauti iliyeketi kwenye chumba cha ndani, azungumzi na macho yako, wala azungumzi na tamaa ambazo zinakurupuka zinatokea. Kuna kitu umekitamani, basi Mungu akujibu? Haiwezekani, hawezi kukusaidia. Jifunze kuzungumza katika roho. Tukirudi katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 14.
Warumi 8 mstari wa 14. Biblia inasema kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Sasa ni vyema ukaelewa Mungu asikilizaji maombi yaliyojaa matamanio ya mwili. Mungu asikilizaji maombi yaliyojaa visasi. Mungu asikilize maombi ya namna haya, ya namna hiyo. Mungu akitafuta ile nafsi iliyoko ndani ikiomba, ile roho iliyoko ndani ikiomba, ndio inaomba maombi sahihi, lakini sio mwili, sio hivi.
Mwili
Hujai kuona mtu leo namwambia Mungu, Baba naomba unibariki nipe gari, kesho Baba nyumba, kesho kutwa Mungu huko umeenda mbali sana, hata bodaboda tu nipe. Sasa unashuka siku Baba hata baisikeli naona hiyo inachelewa. Hata baisikeli nipe. Sasa unashusha taratibu taratibu, yaani kila siku unaomba vitu vipya. Hata Mungu akileta muujiza kwako, hata hujui kama Mungu kuna muujiza ameuleta. Unahisi tu ni watu wamekupa. Lazima nafsi yako ya ndani ijifunze kuzungumza na nani?
na Mungu.
Inawezekana umekasirika, mimi sijui. Amina.
Amen.
Umekasirika. Sasa mimi naomba, kwa kuwa mwili ndio umetukanwa na nafsi imetukanwa, hebu muulize huyo mtu wa ndani, natakiwa kumjibu vipi huyo mtu ambaye amenitukana? Amina.
Amen.
Yaani tulia, peleka lile wazo ndani. Unajua tabia za mwili kama mjaelewa zinapeleka mambo nje wakati majibu yako ndani. Si unanielewa vizuri?
Amen.
Majibu yamejificha ndani ya moyo wako, yako ndani, yako silini. Lakini kwa sababu kule silini hauwezi kuingia, kile chumba hauwezi kuingia, inabidi uchukue mawazo yako mpelekee mtu. Sasa unampelekea mwandishi wa habari. Na yeye anaandika habari zako, anazipeleka kwa wengine, anakufanya kuwa habari zaidi. Kwamba fulani anapitia shida, alikuwa anajifanya nasali kweli kiroho kweli yule. Ngoja niwaambie shetani anachowafanyia. Katika kitabu cha Warumi 8 hiyo hiyo mstari wa 9, wa 8 hadi wa 9.
Warumi 8 mstari wa 8 hadi wa 9. Biblia inasema kwamba wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza.
Mungu.
Tumetoka kwenye vita vya magonjwa, amina.
Amen.
Tumetoka kwenye vita vya mapepo, amina.
Amina.
Kuna vita shetani anaifanya kwenu na hamjui kama shetani anaifanya hiyo vita, na hiyo vita anaifanya kwa staili hii hapa: wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wale wazifuatao tamaa za mwili hawawezi Wanaomba katika mwili hawawezi. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza, ili mazungumzo yake na Mungu yasiwe sawa, alimfanya kuhitaji vitu vya kimwili. Kwa maana ukila ili tunda utakuwa kama mimi, utakuwa kama Mungu, sio kama mimi. Utakuwa kama nani?
Kama Mungu.
Kama tunaenda kwa waganga ili tuwe kama fulani, tuwe kama fulani.
Mungu
Ukila tunda hili utakuwa kama nani?
fulani,
Shetani anachokifanya kwa sasa ni kuhakikisha watu wanazifuata tabia za mwilini, asili ya mambo ya mwilini, watu wanayaishi mambo ya mwilini, na hatujui tunapoyafuata mambo ya mwilini ndo tunafeli kiroho, tunashindwa, tunaanguka, tunaangamia, tunakwisha kabisa, kwa sababu maandiko yanasema mwili ni adui wa Mungu. Mwili ni nani?
adui wa Mungu, adui wa Mungu,
Mwili ni nani? Sasa hako ndiko kamchezo ambako shetani anakacheza kwenye mwili wako, anakuzidishia shida ili usiombe katika roho, ili uombe katika mwili. Na ukiomba katika mwili, maombi yako yanakuwa ni magumu. Maombi yako yanakuwa ni nini?
magumu,
Magumu. Mambo ya kimwili unayajua. Unaweza ukatoka nyumbani ukasema naenda kanisani kuomba, kufanya maombi, naenda kanisani kusali. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambiaga kwamba kuna mtu anakuchunguza bwana hapa kanisani, wakati unasema funikeni macho muombe, ukinyosha mkono hivi, anasema kuna wakati unafanyaga mkono hivi. Mimi sikumbukaji, kuna wakati unafanyaga mkono hivi. Akasema kwa hiyo anaachilia nguvu ya nyoka. Alafu mtu mwenyewe ni na shida, yani mpaka anamuonea huruma. Yaani alivyoongea mpaka nikasema Mungu msaidie. Ana shida, yani sijui mimi mwenyewe nipo kwenye maombi, nipo kwenye hatua za kuanza kuona shida zake zinaanza kutoka taratibu. Alafu akanisema vibaya mahali. Nikajiuliza swali, Mungu kwa nini? Mungu akaniambia mwili, amin, una tabia ya kuchunguza mambo hata kama ukiwa kanisani. Unaweza ukawa hapa kanisani, lakini vitu ambavyo shetani anaweza kukuwazisha hutakuja uelewe. Anaweza kukuwazisha vitu mpaka ukachanganyikiwa, mpaka unajiuliza kwamba haya mambo hivi ni ya mimi au ni ya nani? Unawaza vitu vingi ndani ya kichwa chako. Jamani, unajua mwili una tabia ya kudharau vitu. Amina. Nataka kuzungumza vitu hapo ili uweze kunielewa. Kanisani unaweza kumwambia mtu twende kanisani. Yaani anaweza kuamka hata kavaa shati huku likakalia huku, vifungo akafungia au kavaa ndani nje, anakwenda kanisani kwa sababu anaona hakuna faida. Anaweza kuja kanisani hata asioge ama kunawa maji, na anajua kabisa nitawekewa mkono na mchungaji, alafu mnamwambia mchungaji azoee kila kitu. Shati lina mchuzi, sijui kitimoto, hata sielewi. Mambo ya mwili hayo. Disco unazima nguo eh? Kenda disco unaenda kwa niazime leo kuna party. Hapa hapa hapa. Tukakuletea mimi shati mbele nyuma. Kurupuka asubuhi. Nashukuru wote mmekaa vizuri. Amina. Naona mtu anaweza kaja hata nywele hajachana. Mchungaji atalibeba hilo. Piga mswaki, amina. Njoo kutana na Roho Mtakatifu. Amina. Mchungaji asije akasema, huyu nukana na pepo kubwa sana, kumbe hajapiga mswaki. Sasa huo ni mwili. Kuna siku nilikuwa nipo kanisani, nikuta kuna mtu mmoja alikuja, yani ni chafu.
Mchungaji akaniambia weka mkono hapa. Nani aweke mkono? Kaweke wewe. Nenda kaweke. Wewe hautaki ubague, inabidi upende kila kitu. Wapende hao watu na uchafu wao. Waulize disco wanaendaga hivyo. Waulize tu. Sasa hata kama tuna nguo hii tufue. Amina.
Amen.
Tufanyaje?
Tufue.
Jamani, hivi washakuona mtu anaenda kutafuta mchumba hata nywele hajachana? Shati lina mchuzi. Unaenda kutafuta mchumba. Hauwezi kwenda kutafuta mchumba ukiwa watakukataa. Amina.
Amen.
Watakwambia tukutaki. Nenda, si tunataka wasafi. Kwa hiyo mwili unakufanya kudharau vitu. Unaweza ukaja kanisani hueleweki mpaka unatisha. Jiandae. Amina.
Amen.
Jipange vizuri. Amina.
Amen.
Nenda kwa Mungu ukiamini kwamba unakwenda kwenye ibada.
Kwa Mungu.
Amina.
Amen.
Adui anaweza kaleta vitu, mawazo mengi sana hapa kanisani. Si mnasali hapa, tunaabudu, tunaomba. Amina. Wakati wa kuomba kuna mtu anamwambia hebu sema Bwana Yesu. Ya Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sema Yesu. Bwana Yesu. Alafu kiangalia na shida. Alafu anakutolea macho kama anataka kukutengeneza. Sasa mpaka unajiuliza huyu mtu anataka asaidiwe au anataka nisaidie? Anakutazama, sema Bwana, hebu omba kwa ujasiri Bwana. Bwana Yesu, taratibu. Unaweza ukasema, unajua kuna watu wengine walio kanisani wanamalizia tu amina, hata hawajui imetokea wapi na mlikuwa mnasema nini hawaelewi, ile tu unashangaa tu tumesema amina, na bila kujua shetani amekufanya kumtaja Amina, sio Amina ya mbinguni, umemtaja Amina. Kumbe kipindi tunahubiri akili naimba huko mama Amina. Sasa tunasema amina, okay, amina, kumbe umemtaja nani? Kumbe kipindi unaimba kuna wengine tunahubiri, wengine wako hapo wanaimba mama Amina. Ndo mama yake. Kumbe shauri lako. Usiimbe mama Amina kanisani. Mungu anataka mambo yote yaende katika roho. Amina. Usimtaje mama Amina hapa, mtoto wa mama Amina, mtoto wa mama cha usiku. Usimtaje. Amen. Katika ulimwengu wa roho. Taja na iwe hivyo. Amina.
Amen.
Lazima tutiishe fahamu zetu ili tupokee nini? Mabadiliko. Amina.
Amen.
Lazima tutiishe fahamu zetu ili tupokee nini?
Mabadiliko.
Kama utaimba mama Amina hapa, lazima hataenda sawa. Yaani ukiimba mara mbili ya tatu unaangalia muda. Hebu tukikagua kwenye simu hapa, hiyo nyimbo haipo. Tukikagua kwenye simu za watu hapa, tupite nyimbo hadi nyimbo, utashangaa haipo. Unaisikilizaga. Sasa kwa nini usiimbe wakati wa ibada? Unaimba. Amina.
Amen.
Mwambie Mungu, nijalie roho ya kutisha. Roho ya kutisha mwili, nafsi. Nipe roho ya kutisha mwili na nafsi, ili niombe katika roho, katika roho, ili niombe katika roho, kwa jina la Yesu.
Nipe roho ya kutisha mwili na nafsi, ili niombe katika roho, katika roho, ili niombe katika roho, kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.